E bana, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi sana, lakini miongoni mwa issue ambayo nimekutana nayo ikiwa bado ya moto kabisa ni kuhusiana na Paula pamoja na mpenzi wake Rayvanny. Of course hii couple watu wengi sana wanaifuatilia na kila kukicha wanatamani wakiingia kwenye mtandao basi wakute kuna jambo jipya juu ya wawili hawa. Sasa watu walikuwa wanajiuliza mbona Paula siku hizi bana yani haposti picha mpya mara kwa mara kama ambavyo ilivyokuwa awali, hata picha za pamoja na Rayvanny. Kumbe bana kuna jambo ambalo limesababisha haya yote yatokee. Wabongo wanasema sasa itakuwaje? Yule ambaye tulikuwa tunamdhania kwamba hawezi akafanya yale kwa sababu ameshuhudia kwa wenzake kwamba likifanyika jambo hili hakika basi inakuwa ndo inabaki historia tena na mambo mengine yanakuwa yaendelei, lakini naye pia ameamua tena kuingia huko huko. Nazungumzia kitu gani jamani? Rais wa Wambea ametuthibitishia kwamba Paula ni mjamzito na hiyo mimba ni ya Rayvanny. Jamani ya kweli haya. Lakini ndio hivyo, aliyesema haya ni Rais wa Wambea. Sasa kama Rais wa Wambea mwenyewe amesema, sisi ni nani mpaka tupinge? Amesema wapi? Mbukana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua. Mimi hapa Mary Joseph nahitaji kukushirikisha jambo gani leo kuhusiana na haya mambo. Lakini kabla sijaendelea mbele, unakumbuka namna ambavyo hata Rayvanny pia amekuwa so excited katika kuisubiri ndoa yake kwa hamu, na hata Paula pia kuna siku alikuwa anaongea na mashabiki zake kwa njia ya maswali kupitia Insta story yake. Watu walimuuliza kwamba ndoa yake na Rayvanny ni lini, akasema tarehe 22 Agosti bila kuweka mwaka. Kwa hiyo watu tukawa tunasema ngoja tusubiri tarehe 22 ya mwezi wa 8 kama kweli jambo la aina hiyo linaweza kutokea, japo hajaweka mwaka, kwa huenda isiwe mwaka huu ikawa miaka hiyo huko. Lakini sasa hili la mimba limekuja kutua ndani ya mwezi huu hapa wa 8 ambao jamani, japokuwa hatujui ni ya muda gani hiyo mimba, kwa sababu anaweza kusema ni mjamzito alafu kumbe ni kwamba tayari ni ina miezi mitatu ama miezi minne, kwa sababu Paula kusema kweli hatujaona picha zake mpya muda mrefu, japokuwa hiyo miezi mitatu minne hatujaona, lakini ndo vile unajua mimba ikiwa ndogo inakuwa ni yani haionekani sana. Na kuna video fulani vile ambayo ilikuwa ina trend siku za hivi karibuni likimuonyesha Paula pamoja na mpenzi wake Rayvanny wakiwa wapo kama ni nini ilikuwa sijui ni TikTok kama ni kawaida, sikumbuki vizuri, lakini watu wengi sana walipata kushtushwa na muonekano wa Paula. Watu wakasema jamani, huyu binti mbona shingo imemkaa hivyo kaa twiga, mbona amenyooka hivi, mbona anaanza kufubaa? Je, mahusiano ndo yamemfikisha huko ama ni kitu gani? Wengine wakahisi kabisa kwamba huenda akawa ni mjamzito. Nafahamu wataalamu wa mambo, kuna makungu jamani, wanajua kabisa hata mtu ukiwa na mjamzito wiki moja watu wanakugundua kabisa, hata ukiwa na ujauzito wa muda wa wiki moja tu watu wanakugundua. Kwa hiyo watu wakasema hapa kuna kitu, huenda anaumwa ama huenda ni ujauzito. Lakini Soudy Brown anakuambia kwamba Paula na ujauzito wa Rayvanny, na anasema kwamba siku za hivi karibuni katika hospitali fulani via Kinondoni, maeneo ya Kinondoni ama wilaya ya Kinondoni, hospitali kubwa kubwa kidogo, alienda bidada Paula kucheki nini ultrasound ya ule ujauzito wake. Sasa ultrasound jamani, ujauzito una miezi mingapi? Maana mimi najua mpaka kucheki ultrasound na mimba iwe kubwa kubwa. Sasa sielewi, huenda labda alienda tu kufanya check up, lakini ndio hivyo anasema Soudy Brown anakuambia Paula alivyofika pale, alikuwa anashirikiana katika kila jambo, alikuwa anamjulisha mpenzi wake Rayvanny kwa video call, WhatsApp call ile video. Kwa hiyo akawa kila kitu pale hospitali kinaendelea kwa kule Rayvanny akawa anakifahamu. Na jambo zuri ama kwa bahati nzuri Rayvanny amekubaliana na hali halisi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupata ujauzito afu baba wa yule mtoto ama mtu aliye pregnant akakubali, kwa sababu watu wengi sana huwa wanaangukia hapo. Mnakuwa kwenye mahusiano muda mrefu, lakini tu mdada ukija kumwambia bana na ujauzito wako, watu wanakukimbia kabisa, wanakuacha. Lakini Rayvanny amekubali. Huenda ni jambo ambalo labda walikuwa wanalitamani. Alafu sasa jamani, Paula unajua ana umri wa miaka 19, na kama unafahamu pia hata Kajala anakuambia kwamba alijifungua Paula akiwa na umri wa miaka 19. Kwa hiyo ina maana historia ya mama imerudi kwa mtoto. Au labda mama naye anashiriki hapa kwamba yani mwanangu, hata kama ukipata ujauzito kwa miaka hii wala usitoe, kwa sababu mimi pia nilishika ujauzito wako mimi nikiwa na miaka 19. Kwa hiyo huenda labda kwa sababu Paula nilie Kajala alishawahi kuzungumza hivyo kwamba hata yeye pia alianza mambo yao tangu akiwa na miaka 19. Kwa hiyo ashangai kwa mtoto wake, anaamini kwamba ni katika umri fulani hivi ambao anaupitia yeye kama yeye. Sasa limekuja ili hapa, je, baba atazipokeaje taarifa hizi? Kama tu taarifa za yeye pamoja na Rayvanny baba hakuzipokea vizuri, P-Funk Majani za ujauzito itakuwaje? Ina maana tutarajie basi Kajala kuitwa bibi hivi karibuni, lakini pia P-Funk kuitwa babu, na Paula Muda si mrefu atakuwa mama wa mtoto. Jamani, na miaka na miezi inavyoenda kwa kasi, muda si mrefu anaweza akajifungua, japokuwa hatujui ni ya muda gani, lakini Soudy Brown anakuambia ni taarifa ya kweli kabisa. Na miongoni mwa issue ambazo jamani Soudy Brown ameongea kwa upole na busara ni hii hapa, mpaka kila mmoja ameuliza, Soudy Brown ulivyoongea kwa busara hivi na si kawaida yako, inawezekana hili jambo likawa ni la kweli eh? Na ngoja tuone huku kunapoelekea, naelekea hadi taarifa za Paula kwenda kucheki huko hospitali, labda zinaweza video zikatufikia, kwa sababu nafahamu hata ile jambo la Lulu vile kujifungua, Lulu mwenyewe huenda alitaka iwe siri tena, sema basi ile hospitali ambayo alienda ndo hivyo taarifa zilivuja na issue nyingine kama hizo, lakini hata hiyo hospitali ambayo alienda Paula, ngoja tuone, maana unajua mjini hakuna siri. Kama Soudy Brown tu ameweza kulinyaka hilo, na Sudi anakuambia hawa watu wanapendana. Na kuna siku Rayvanny alipost akasema I can't wait for my wedding. Watu wakasema huyu anavyosema hivi kwamba yani ni kwamba ana shauku kabisa, yani kwamba hawezi kusubiri harusi yake. Watu wakasema hivi mipango ya ndoa ndio imeshaanza ama ni vipi? Sudi anakuambia hawa watu ni watu ambao wanapendana na wako serious, lakini kama unavyofahamu wote ni watu wana kismart chao, yani tuseme Rayvanny unafahamu namna ambavyo anavyofahamika, lakini pia hata ukija kwa upande wa Paula ni mtu ambaye vile vile pia naye ni kwamba kama ni ustaa alianza kufahamika tangu utoto wake na mpaka amekuwa hivyo. Kwa ni couple fulani hivi ambayo ina bond kubwa sana, ni couple fulani ambayo itaendelea kufuatiliwa daima. Na hivi sasa hivi kama kweli Paula ni mjamzito, basi hapa kusema wataachana tu sio hivi karibuni, bado muda wao na tunazidi kuongeza, sababu ni lazima atakaa na Rayvanny mpaka atakapojifungua na issue nyingine kama hizo, labda mengine huko yaweze kutokea, japokuwa hatuombei. Lakini kama yalivyomkuta Faima, wengine wanasema sasa hapo ndipo ulipojaribia Paula, kwa sababu mwenzako yule pale alijiaminisha na akashika ujauzito wa Rayvanny na yaliyotokea yakatokea, kama tunavyoona namna ambavyo mtoto miaka mingapi tu tayari wakafanya nini, wakatengana na mzazi mwenzake. Sasa na wewe umejiaminisha kwa kushika mimba ikiwa ni mapema kabisa hivyo, alafu umri wako wenyewe ndio huu hapo wa miaka 19. Kuna siku nilisema kwamba kuna watu wanahoji hivi umri wa Paula ni rasmi kabisa ama ni sahihi kuingia kwenye mahusiano, na nikakuletea namna ambavyo wataalamu wanasema kwamba it's okay mtu kuanza mahusiano anaweza akaanza na umri wote, lakini ile akili kukomaa kabisa na viungo vya uzazi kutanuka kwamba anaweza kulanilia kutunza familia ama kufanya nini ni kuanzia age ya miaka mingapi, 23 huko 20 na ngapi. Sasa Paula huyu amekuwa miaka 19 ameingia kwenye mahusiano haya hapo ambayo tunafahamu, japokuwa hatuamini kama haya ni mahusiano yake ya kwanza. Huenda alishawahi kuingia kwenye mahusiano huko awali, huyu Rayvanny akawa ni wa pili ama watatu, lakini haya ndio tumekuja kuyafahamu zaidi kwa sababu huyo mtu ni star, alafu wameweka open kabisa. Sasa kwa habari kweli kabisa, miaka 19 mtoto anaweza kaingia leba kweli jamani. Anyway, mimi sijui. Na maana hapo kama ni mjamzito ukiweza kuhesabia, anaweza kujifungua hata mwakani, labda miezi ya mwanzoni, ama hatujui kwa sababu hatuelewi kwamba ni ujauzito wake ni wa muda gani, lakini tutarajie mtoto kutoka kwa nani huyu Paula. Huenda watatushirikisha ama wasitushirikishe, kwa sababu unafahamu watu wengi sana nowadays, especially mastar, yani swala la ujauzito wamekuwa hawali expose sana, kwa sababu kuna mengi, sio wote ambao wanahitaji maendeleo yako, na wengine unaweza ukawashirikisha alafu ndo hao wao wanaweza kukufanyia mabaya. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Paula katika hii hali. Unamwona kabisa ni mtu ambaye ana umri mdogo, experience ya mambo haya hana, na issue nyingine kama hivyo. Kwa hiyo lakini kama wamekubaliana, huenda labda alikubaliana kwamba tuweze kupata mtoto alafu tufunge ndoa, ama ukishika tu mimba tunafunga ndoa labda. Na ndio maana hata Rayvanny alituambia kwamba yani hawezi kusubiri ndoa yake, I can't wait for my wedding. Kwa hiyo labda alifahamu kabisa kwamba mpenzi wake ana ujauzito, kwa hiyo naye yuko mbioni kumuoa hata kabla hajajifungua, kama ambavyo alifanya kina nani, Lulu pamoja na Majizo, japokuwa wanasema kwamba hawakujua kama ni mjamzito mpaka mafundisho ya ndoa yanakuja, hakujua kabisa kama ni mjamzito. Sasa ndo hivyo sasa Paula pamoja na Rayvanny wameshika, I mean Paula wa Rayvanny ameshika ujauzito. Je, watafunga ndoa akiwa ni mjamzito ama atasubiri kwanza mpaka ajifungue? Na ni watu ambao wanapendana sana kutokana na ujumbe wa Soudy Brown. Sasa hii posti pia imeripostiwa kule kwa Kerima Story, ameposti ile interview ambayo Soudy Brown alikuwa Anazungumzia kwa habari ya Paula pamoja na Rayvany, lakini kitu kingine alichokisema Sudi, anakuambia yeye hashauri hawa watu waoane kwa sababu ni mapema sana, hivyo wapeane muda wa kufahamiana vizuri na mambo mengine kama hayo. Lakini anasema lakini katika kuwashauri hapo wasioane sasa hivi wajuane vizuri, wakati ni watu ambao tayari mambo ya chumbani wameshaanza mapema, sijui itakuwaje. Lakini kama Soudy Brown yeye anamshauri Rayvany pamoja na Paula wasioane hivi karibuni, wapate muda kidogo wa kukaa pamoja na kuchunguzana. Watachukua huo ushauri ama ni vipi? Lakini ndio hivyo. Hii ni story ambayo imesababisha watu wengi sana waiamini, kwa sababu siku hizi Paula na Rayvany hawaonekani wakiwa pamoja. Hata picha mpya pia za Paula zimekuwa ni adimu sana. Sababu kuna comment nyingi sana. Huyu hapa alicomment akasema subiri azae ndo atajua hawa wanaume. Huyu hapa anasema Sudi kaongea kwa busara kama yeye ndo babu yake mzaa mama Paula. Huyu hapa anasema du, mbona mapema sana jamani, viumbe vinavyoitwa wanaume hapana kwa kweli. Huyu hapa akasema nikisema nitasemekana nina wivu. Paula kushika mimba kwa umri alionao ni huzuni. Mtoto mdogo anaenda kuishi maisha kama ya mama yake ni huzuni. Angalau angepata mume wa maana basi mtu mwenyewe Rayvany. Ui, pole na hongera Paula, mama yako hakuweka ulinzi juu yako. Mwingine hapa akaja na comment pia akasema kosa hili atafurahia leo, lakini yaliyomkuta Faymah yatamkuta na yeye pia. Mtoto anabadilisha maisha, especially mama. Mama, especially mama, tension yote ya mama itakuwa kwa mtoto. Hapo ndio mtihani kwa mwanaume, wengi wanachepuka. Mungu hakuhifadhi Paula. Huyu hapa comment akasema halafu ukute ni kiki mnatafuta. Huyu hapa anasema huyu sasa ndo alikunywa maji. Anyway, huyu hapa anasema ndo atajua hawa wanaume wameletwa duniani kwa mujibu wa sheria au wamedondoshwa na baba mmoja. Huyu hapa anasema kumekucha, tutalea mimba Easter humu humu mpaka atakapojifungua tupo naye. Huyu hapa anasema mwacheni yale maisha nyie. Na ishu nyingine kama hizo. Hapa anasema mama, mwendo umeumaliza Paula, haujafaidi ujana, ngoja ujifungue ya mkute ya Faymah. Huyu hapa anasema muoe tu kama kweli wanapendana. Mungu saidia vizazi vyetu mpaka mtu anakuingilia bila ndoa, au ndio kuzaa na star ujana ukute kalishwa sumu amzalie na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa anasemaje? Nasemaje Kerima Story, Sudi sasa hivi kiukweli kakua na kaijua kazi yake nini kwenye sekta ya utangazaji, kwamba kuna umbea alafu kuna heshima za umbea. Kiukweli kabadilika sana na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema wataachana tu, comment nyingi sana. Anasema kibendi tena. Huyu hapa anasema moe tu kama kweli wanapendana. Mwingine akasema menyewe imejaa tumboni. Comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwa mara ya kwanza leo Soudy Brown ameongea kwa busara. Huyu hapa anasema huyu dada nilimsifia na akili, kumbe na yeye boga la pori shenzi zake. Anaenda kuzaa bila ndoa na yeye atalia mwenyewe, akili zake hazipo sawa. Hiyo imekwisha, ataachwa njiani. Kwa wengi wanaamini kwamba Paula tayari ameshajiharibia, kwamba miaka 19 yeye amekimbilia nini kuzaa? Kwa nini asile ujana? Miaka 19 ndo kwanza umeingia hapo kwenye mahusiano na Rayvany jamani, baada basi ungevutavuta. Mbona wenzao wamejitahidi, wamekaa muda mrefu sana, wametembea sana huko kwenye mahusiano mpaka kuja kujifungua na issue nyingine kama hizo. Anyway, hatujui mipango yao ya mahusiano yao, huenda wamelipanga ili tunaweza tukaongea hapa, lakini wakafunga ndoa. Anyway, mtazamo wako ni nini? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.